Yes, niko na HARMORAPA. Mzee, vyeni vimekaa. Bana, hivi vyeni naonaga wakina Diamond wanaandika kabisa mambo ya nini WCB, lakini hii ya HARMORAPA imeandikwa NBA. Unyama ni mwingi, naona upoaji umezingatiwa sana.
I'm a professional designer. Call me, I'm a professional designer in this world right now. So, but is somebody ambao to be wearing in clothes, so you must is like natoka yani Mnyamwezi, yani mimi sinaga mpinzani kwa hiyo yani.
Au sio?
Yeah, of course.
Kwa hiyo wewe ndio mpoaji kuliko wapoaji Bongo.
Yeah, for real, 400%. Yeah, I see my is so nice. You see someone ambao you to be wearing of clothes, yani like more than me is nice in Dar es Salaam, Tanzania, Bongo, yani.
Kwa hiyo tukisema Bongo kwenye upoaji, akitoka HARMORAPA naye anamfuatia top 3, watu watatu wanaopoa kama HARMORAPA. Unamtaja nani?
Sijaona, I say seriously, sijaona ni. Ya, sijaona, mimi najiona ni mnyama always yani.
Jux unamweka namba ngapi kwenye upoaji?
The one you see nini gani brother, so you know used to be wearing anapoa yani.
Anapoa. Hewedi PhD?
Ah, who's somebody kuko you ask me question about nigga yani, so
Au mkubali PhD? Mwamposa kwenye upoaji anapoa sana Mwamposa.
I think yeah.
Anapoa. Okay. Inshallah, lakini mzee wangu.
God bless you, God bless you.
Mambo anasemaje?
How about you? So God is the best for everything.
Haonekani?
Where?
Haonekani sana hapa mjini.
Ah, of course, so many things can be doing, so you move from there to there. So, like now, so I'm not living in Tanzania, I live in state, so United Kingdom of America. So, kwa hiyo, you know, me as Africa, so but I'm not the Tanzanian people, so but I'm African, you live in South Africa and the United Kingdom of America and Black America fulani hivi because you know my brother Lil Wayne. So, kwa hiyo all time nothing live in Tanzania, so kwa hiyo you must be.
Hivi sawa, juzi bwana kulikuwa na mashindano ile, ilikuwa challenge ya kurekodi ngoma ya Haji Manara, ile nyimbo ya Haji Manara na Zailisa. Nikakuona pia na wewe umeshiriki, nikasema HARMORAPA vipi tena nani anafukuzia ile milioni 50 nini? Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona ile Nandy kachukua lile okoto, kachukua milioni 50. Ulikuwa unahisi ngoma yako ifeli wapi kuchukua ile milioni 50?
Yo, long story, so let down this story.
Tuachane na hii story.
Yeah, for real.
Kwa nini sasa? Na si ulishiriki kwenye ile challenge ya Manara na Zailisa?
Okay, so da is I think
Ile milioni 50 ulikuwa unahisi utaichukua kweli wewe? Kwa ile nyimbo jinsi ambavyo ulivyoimba kwenye Haji Manara na Zailisa.
I'm taking my milioni 50. So kwa hiyo yani kwamba hadi mpaka napata kigugumizi about kwenye kuongea because yani nilideserve 400%, namaanisha yani nilikuwa nastahili kwa 100% yani, kwa sababu I think nyimbo yangu ni miongoni mwa nyimbo ambao imependwa sana kuliko nyimbo zote ambazo zimetoka za nani, au sio? Kwa hiyo afu ngoma fulani hivi ambao mdundo wake mwenyewe ukiusikia unaona da. So congratulate zimekuwa nyingi, kwa hiyo comment zilikuwa mob bob bob, yani ile menemene unajua ile. Kwa hiyo unakuta sani da, kashangaa mwanangu yani da hivi hivi yani hata siamini serious yani ile milioni 50 ile mwanangu yani da.
Kachukua Nandy ile milioni 50.
Ndio hivyo maana nimeona, lakini sasa nitafanyeje sasa, lakini ile deserve kwa 100% kwamba nijue ushindi begani wa natamba nao 50 milioni Januari.
Ulitumia shilingi ngapi kurekodi nyimbo yako ile ya Zailisa Manara?
Ah, sio hela nyingi sana, lakini tumia gharama kwa sababu unajua so unajua studio hamna studio ya bure nini, unajua zile producer lazima aishi nini hivyo, so kwa hiyo muda yani so many, yani kwamba nitumia hela nyingi in short to movement.
Inafika milioni 5?
I think sitaki nidanganye sana Tanzania wenzangu wakaniona muongo. Lakini kwamba nimegharamika, so na kwa kuamini kwamba naweza nikashinda na nilideserve kwa 100% kushinda ile shindano, kwa sababu nyimbo yangu yani huwezi kulinganisha na Nandy, yani kiukweli yani nyimbo yangu huwezi kulinganisha na Nandy. Yani unaona kama amempa tu yani kama amebania hivi muuni hapa ni kwamba jamaa sipate umchongo.
Mbona nyimbo ya Nandy imependwa sana ile.
Sasa tazidi yangu iko trending pale baba.
Imeingia trending.
Sasa wewe unafikiri goma goma kaka, yani wewe fuatilia tu hata comment pale hapa mwanangu, mpaka sometime yani nika watu tu ana screenshot anatumia yani kwamba mimi nakuwa sisomi na hisi nitajinyonga tu kabisa, kwa sababu ni kama tunaonekana ulisha deserve mwanangu kuwa mshindi yani inakuwaje yani. Kwa sababu hiyo 50 milioni hapo mimi kasema sasa nikiiteki nyama hizi baada ya miaka 2 na mimi namiliki bilioni hata 5 yani. Kuanzia hii tu.
Wewe unahisi Manara aliangalia vigezo gani mpaka akasema nyimbo ya Nandy ndio ina deserve, sio nyimbo ya Harmorapa?
Sometimes unajua mambo kama hii ni game au nini challenge,
Challenge, game, whatever.
kugombania kitu yani. Yani unajua si kitu ambacho kinahitajika mshindi lazima tu apatikane simu moja, yani kwamba ndio hivyo to the end of the day atapatikana mmoja, yani ndio rahisi.
Wewe ulikuwa unajihakikishia vipi kwamba hii milioni 50 lazima niichukue? Kwa nini unajihakikishia hivi?
Si bonge la ngoma kaka. Yaani bonge la ngoma ni, yani unaongea serious, yani ni bonge la ngoma kwa sababu nilijihakikishia kwamba hii ni bonge la ngoma na ni ngoma ambayo iko trending size. So kwa hiyo unakuta na mashabiki wenyewe kwamba pale unaona kabisa your comment, baba yako wako wewe, baba yako wako wewe, unajua zile mpaka machawa akaanza kujitokeza kwa sababu akajua muone lazima nibebe 50 milioni. Serious yani kwamba sasa kicha wanangu dakika mwisho ni bado siku moja tu amtangaze mshindi, naona jioni Nandy anapostiwa kama mshindi, nikasema mama yangu yani shaikosa tena ise. Sasa ile pain mwanangu ujue. Kwanza ukinisema hata yani hata hapo yenyewe basi tu imekuheshimu heshimu tu kuzungumzia hilo swala lenyewe, yani nilikuwa sitaki hata nizungumzie kabisa kwa sababu inaumiza yani.
Kwani wewe unawasiliana na Manara? Manara wewe mnawasiliana?
Hapana.
Hujampigia simu ukamwambia bro, ngoma yangu ina maana hujaiona au? Au unajifanya hujaiona?
Ay, kwa sababu kuna post ya kwanza aliposti jue. Kwa hiyo mimi sema
Wewe ngoma yako alipost kwenye Instagram?
ngoma sijaona, lakini post ya kwanza kabisa ile ya clip ambayo nilichukua kwa mara ya kwanza ile aliposti kwenye akaunti yake hadi akaunti ya Manara TV niliona, so na ni post ambayo inaongoza kwa comment nyingi na views wengi katika ile watu wote walio do challenge ile, unaona.
Page yake. Ndio comment yako, ngoma yako.
Ile post ya, ile nani yangu ile challenge ambayo ya kwanza ilikuwa kama challenge, ya pili sasa nikasema kumbe jambo liko kwa sababu ile nilivyolipata pale katika pita pita nini IG hivi, nikasoma ya kwanza nikasoma ya pili, unaona, nikapepesa macho hivi. Huyu andika kweli au kapiga pefu kwanza freestyle. Nilipopiga freestyle impostiwa, naona goma linaondoka, goma linaondoka tu anapenda, nikasema hapa sasa kumbe naweza nikashinda kweli kweli sasa. Je, nizame studio nimalize tu kitu afu nisubiri tu hiyo hela mwanangu yani. Kwa hiyo yani unakuta sasa yani kwamba yani sijui katokea wapi Nandy na yeye mwanangu yani. Serious, sasa Nandy katokea wapi mwanangu yani?
Manara ameona na deserve ngoma yake kali.
Sawa, lakini katokea wapi alafu dakika ya mwisho mwanangu? Yaani kama wewe ushachukua sokota lile tonge nini umelitia kwenye mboga, unalileta hapa, ni unalileta hapa ile. Alafu sasa unakuta kuna mtu sasa ndio hiyo hapo sasa ndio Nandy akaibuka pale ghafla ni ghafla bini vuka. How which ikabidi tu niendelee kushine, nikashangaa. Basi lakini ni hivyo tu, ni ngoma ambayo in short bwana mimi da. Niangalie tu, niangalie hata kadusko fulani hivi yani.
Unamwambiaje sasa Manara?
Niambia nini kaka yangu na yeye, mimi namkubali tu unaona. Ila mkubali tu, of course anajua, so na mimi mwenyewe najua ananikubali unaona. Kwa sababu from scratch nikikumbuka.
Alishaposti sana kwa posti zako.
Yani Haji Manara ni kiukweli kwa hilo yani mimi namkubali sana kwa sababu yani kashani kama kunipost mimi kashani post sio posti moja, umeona. Na kila mwaka yani hawezi kuisha mwaka bila kufanya yani hata kunipost tu unajua ile. So kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kuongea kwa ubaya, lakini tu kwenye ushindi tu hapo pia Kwamba niliona tu nilistahili pia kwa unampa Nandy, yani kwanza ana mahela mengi. Yaani unaacha kutoa sio hauni si yani wewe unaongea tuelewe. Yaani anatembea marenji yani. Sasa inakaaje yani wazidi sasa ndio hivyo anasema mwenyewe anaongezewaga.
Sawa. Bwana Harmorapa bwana, mimi naendaga sana kwenye event nyingi sana. Na nikienda kwenye hizi event nyingi najiulizaga Harmorapa kwa nini waga mualiki? Hata kwenye jambo la Manara kweli Harmorapa kweli wameshindwa kumwalika.
Mbona kazi huko huko tena ni sasa? Mbona kazi huko huko tena?
Kwamba?
Mbona bado unaelekea kwa Manara tena?
Yaani najiuliza kwenye event yake wamekualika hawajakualika?
Si kesho.
Wamekualika.
Basi tuonana, tutakutana tu. Tutakutana.
Umealikwa? Maana wanaoenda pale wamealikwa. Au ndio unazamia?
Asa vipi, sasa mimi si unajua ni special fulani hivi. Mimi am a special, I'm a special. Yeah.
Unaenda kukaa karibu na Manara.
Meza moja pale pale pale. Yaani hapo Zailisa hapo Manara hapo pembeni Mnyamwezi hapa.
Unakaa nayo meza moja.
Sasa naambia sasa duzate kidogo, yani finya tu.
Sasa wewe hata hujaalikwa unaendaje sasa karibu unakaa kwenye table moja na Manara?
Sasa sijui niwajibuje. Sasa kama sijaalikwa ndio inakuwaje?
Unazamia?
Siku zote wazamiaji pia wakosagi yani.
Kwa hiyo unazamia.
Lazima nizamie, yani lazima nizamie.
Na lazima ukae naye meza moja.
Kabisa. Sasa ni yani kizama ndio nishindwa kukaa sasa. Nishazama mbona unanitoa?
Sasa kuna security pale.
Mimi mwenyewe nakuja na security 8. Serious tomorrow. Security 8. Yeah.
Kwa hiyo lazima utoke pale.
Lazima ni baba, ni lazima ni. Yani I think itakuwa must.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.